Realize niko na ball. Actually nilikuja kujua kama I'm almost 2-3 weeks. Nilijua mapema by the way. So after kujua, nilikuwa home. Nilitoka home nikaenda kuishi na buda mtoi out of fear.
Ngoja. In 2 weeks ulishajua.
Yeah, nilikuwa nimejua niko na ball.
Aje sasa?
Okay, nilikuja nikashikwa na UTI. So nilikuwa naenda hosi. Mi nikifikiria maybe tu ni loo natumia. So there was one doc aliniambia hebu pima pregnancy.
UTI.
Yeah.
Kwa mtu ajui UTI ni nini, poa tu because you're talking to very young girls out there.
Oh, UTI in full.
Sasa tu consider hii session hivi. How to know you're pregnant.
Okay, how to know you're pregnant.
UTI, UTI.
In most cases si lazima mtu ashikwe na UTI, but you know this was my first pregnancy. Alafu I think ni juu pia, I don't know what happened. Ilikuwa very painful. Alafu yangu ilikuwa hadi ya ku nisemeaje? I don't know if I'm supposed to say this on air, but nilikuwa najikuna kabisa. So that's why nilienda hosi. Juu ilikuwa natoka hadi na damu.
Urinary tract infection.
Yeah.
Okay?
So kuenda ndo huyo doc akaniambia hebu pima pregnancy because umejaribu dawa, nimepatiwa dawa za kuinsert haziwork. So kwenda kuchukua hiyo test ikatoa niko positive.
Ale.
Yeah. So at first nilikuwa scared.
Ndio huo tabi sasa.
Nilikuwa very scared, nashindwa what? Okay, nilikuwa happy at the same time but scared.
Eh?
Yeah, happy because the hiyo story nimekwambia I'm supposed to tell you a story, umeniambia ni hold back.
Okay.
So but nikajiambia no, I'll fight this. Nda face my fears. Na at the same time vile niliambia buda mtoi, actually nikiwa hosi tukiambiwa niko na ball, tulikuwa na yeye.
Aha.
So yeye pia alikuwa scared.
What a man.
Alikuwa scared considering hakukuwa that well off. So ilikuwa kind of anajiuliza sasa tutakaaje,
Wapi tutakula?
tutakula vitu mob. What happened, mi niko close na my dad sana more than my mom. So mi niliambia dad.
Joshua, Joshua, girls and their dad.
Yeah. Niliambia dad, nilimcall, nikamwambia kuna kitu nataka kukuambia.
Aha. Kwa simu.
Yeah, kwa simu. Sikuenda home.
Una umama wewe?
Sikuenda home.
Eh.
Niliogopa kwenda home because my mama wangu ni fire. Like,
Yaani una breaking news kwa simu na dad sasa ako wapi?
sikumwambia kwa simu.
Oh.
Nilimwambia kuna kitu nataka kumwambia lakini sitaki kumwambia home. So we met somewhere. Tulimeet kwa hoteli, nikamwambia.
Kibanda that is.
Ilikuwa hoteli hapo John Saga. Sijui kama unajua John Saga.
Ah, huko zote ni kibanda.
Oh, sawa basi kibanda, kibandaski.
Yeah.
Okay, so nikamwambia. Kumwambia my dad aliniambia usiogope kurudi home, kuja tu home tutaambia madhe.
Umkisheka hoteli.
So nikamwambia, akaniambia rudi home.
Okay, hiyo ukimwambia sura yake surprised, happy.
Okay, my dad anakuanga mpole.
Yeah.
So huwezi jua kama ni mkali ama as in kama amekasirika ama ako tu sawa. But niliona some reaction in him, kind of alifeel nimemdisappoint, but angeweza kuniambia, you know, parents kuna wale watu wataku scold immediately na kuna mwenye ata take two in aseme ni life isha happen, isha happen. So yeye alikuwa that type. Ni kama alichukulia tu okay, isha happen, so what next?
Unampenda?
Nampenda sana.
Ako tu kama mimi.
Sana.
So, mnaenda home.
Si kwenda home na yeye. Yeye alilipa bill akaenda home. Mi nikabaki na bei.
Be.
Yeah. Tukabaki na yeye.
Hey, hii belo nimesikia mara mbili. Kumbe si lugha ya Westlands.
Tukabaki na yeye. So alikuwa anashinda ananiambia unakuja home siku gani? One week ikaisha sijakuja home. The second week ndo nikaambia sasa tuende home. Tukaambie mom. Though ilipata ka dada ashamwambia hadi mama akanitext akaniambia usiogope kukuja, kuja home tuongee vitu kaa hizi. Na urudi home because bado wewe ni mdogo. Akaniambia kuja tu uintroduce huyo kijana alafu tujue tutafanyaje.
Yeah. Eh.
Mimi huyo tukabebana tukaenda home na kijana.
Na kijana. Achilia hapo. Na kuona sura ya kijana. Good morning young girls out there. Na hope unapata hii story because maybe one of you ako kwa hii situation, maybe one hayuko, but you need to listen to this story. An interesting case yako. Okay, good morning to you. Time for sports news.